Kenya ishawahi kupata. Mtu anasimama anasema nitawatengenezea barabara ya Lasit, Ndarara, Njukini, alafu unaanzia barabara mahali shamba yako iko. Saa hii tukiongea na nyinyi ikinyesha, Ndarara hakufikiki. Kuenda mbele kule Rombo ni shida. Kama yeye angeheshimu watu wa Kajiado South, angefaa kuanzia hiyo barabara wapi? Angeanzia wapi? Si hapo ndio watu wanalima? Sasa aliteremka mahali shamba yake iko. Leo wakulima ikinyesha, si wataumia? Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Pale Ilasit ilitengenezwa kianda ya kuweka nyanya isiharibike. Hiyo kiwanda imeisha mpaka leo. Wakulima wa nyanya wafanye value addition, mpaka leo haijafanyika. Na ya muhimu zaidi, tangu historia ya Kajiado, huyu ndio president wa kwanza kunyima watu wa Kajiado kiti ya waziri. Si tulikuwa na Oloitiptip kutoka hapa? Si tulikuwa na Parpai kutoka hapa? Si hata Katoo alikuwa waziri siku moja? Tukakuwa na Tobiko. Saa hii nani waziri kutoka Kajiado? Kasongo ametunyang'anya, hajatunyang'anya? 2027 si ni mpaka tujipange? Si ni mpaka tujipange? Niwaulize swali. Niwaulize swali. Ukienda kwa debe ukute ni Matiang'i na Kasongo, utachagua nani? Ati mtachagua nani? Na ukienda ukute ni Kalonzo na Kasongo, mtachagua nani? Ati nani? Na ukikuta ni Riggy G na Kasongo, mnachagua nani? Ati mnachagua nani? Riggy G. Na kwa bahati mbaya mkienda mkute kwa debe ni kondoo na Kasongo, mnachagua nani? Hapana, mjashika swali. Mkienda mkute ni kondoo na Kasongo, mtachagua nani? Kondoo. Watu wa kondoo mko wapi? Ati kondoo, kondoo. Kasongo aende asiende? Alafu niwaulize, gavana tunabadilisha? Si tunabadilisha? Si mnajua pale Kajiado North tunakuanga na kura 150,000. Mimi kama mbunge wa Kajiado North nawatangazia, gavana wetu atakuwa ni huyu Samuel Seki kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tupate gavana ako na heshima, gavana akai na Kasongo na mtu tunaweza fanya kazi na yeye. Alafu si mnajua mimi nafanyanga kazi na Parashina. Mnatakaje na yeye? Ni tano tena. Ni tano tena. Wangapi wanasema pash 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 pash? Si Parashina arudi bunge? Arudi bunge? Aendelee asiendelee? Watu ya Parashina mko wapi? Alafu niwaulize ya mwisho. Si tumesema Kasongo anaenda? Si tumejitayarisha na chama? Ward ya Mbirikani, ward ya Kimana, mtachagua mheshimiwa MCA wa chama ya DCP. Si tutachagua MCA wa DCP? Mtachagua? Mko tayari? Mumepanga nani hapa? Si nyinyi ndio mnajua? Si mnajua vile mtafanya? Kama mtu hatakuja na DCP siende nyumbani. Si ni kweli? Harambee! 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 Muuaji! Mwizi! Aende asiende? Asanteni sana.
Ngogoyo wewe. Haya, haya, asante sana. Hapa basi tuko na viongozi wa kitaifa. Tuko na kijana wetu ndugu yangu Malala.
Kimana oye! Mimi nakumbuka hapa Kimana mwaka wa 2022 iko mtu fulani muongo alikuja hapa akatuambia uongo. Nataka leo tusikie ile uongo ambaye alitudanganya. DJ.
Haya, tumnyamaze kidogo tusikie uongo ya Kasongo.
Huyo DJ ameenda wapi? DJ ameenda wapi? Ama amenunuliwa? Haya DJ, ukiwa tayari utaniambia. Mimi nakumbuka mwaka wa 2022 iko mtu alikuja hapa akasema atapatia vijana kazi.
Alikasema kwamba atapunguza ushuru, akasema atainua wananchi kutoka sijui bottom kuenda up, akasema ataweka pesa katika mifuko ya wananchi. Ile kitu hatukujua alikuwa anamaanisha ataweka pesa kwa mfuko yake yeye mwenyewe. Huyo jamaa yeye, mnakumbuka in 2024 and 2025 aliua vijana wetu wa Gen Z kwa kuwapiga marisasi, kwa kuwafuata kwa WhatsApp na Twitter, ati ukichora kichwa yake kama iko sharp, yeye anakuabduct, anakutupa kwa mtoni. Huyo jamaa ameua vijana 364 Gen Zs. Mimi nasikia ati kwa sababu anajua next year ni mwaka wa siasa, ameamua aende aite wazazi wa hao maGen Z ati awalipe milioni 3 3 ati kuwa compensate zile vifo za watoto wao. William Ruto, tungependa kukuambia hapo State House, ukiita hao wazazi next week, sisi wa Kenya tutapeana namba yako kwa Wakenya wote, namba yako ya M-Pesa, kila Mkenya akutumie shilingi moja moja ifike milioni 3. Pia wewe utupatie mtoto wako tuue, tuone kama milioni 3 inatosha, si ndio? Kama analipa bei ya mtoto wa mwenzake milioni 3, si pia yeye sisi tumulipe milioni 3 atupatie wake? Nataka tukifikisha milioni 3 anatupatia Charlene Ruto. Tukipandisha tufike milioni 6 anatupatia Charlene na George Ruto. Ikifika milioni 9 anatupatia Charlene, George na June Ruto, si ndio? Lakini ikifika, tukipandisha ipite ifike milioni 20, yeye mwenyewe tu atupatie. Aende asiende, apotee asipotee. Mimi nawaomba tafadhali, huyu Rigathi Gachagua alikuwa deputy president wa huyu Kasongo. Mimi Cleophas Wahungu Malala, mimi ndio nilikuwa secretary general wa chama cha UDA. Mimi na Mheshimiwa Rigathi tunajua siri zote za huyu jamaa. Ndio mnaona tunapeleka yeye mbio, hata masikio imekuwa kubwa. Mumeona? Huyu jamaa tumesukuma yeye mpaka kwa ukuta. Western yote inasema one term. Kisii inasema, Rift Valley inasema, Mombasa inasema, Ukambani inasema,
Mulima inasema, na hapa Kimana munasemaje?
Unajua jamaa, huyu Riggy G amechukua Ruta. Huyu mwanaume Seki ameshika huyu jamaa mikono mbili amevuruta kando. Mimi nakuambia huyu Ngogoyo, huyu wa hapa ameshika huyu Kasongo miguu mbili amepanua huko. Na mimi Cleophas Malala nimeshika yeye makende, nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Afinywe. Nataka nikisema William nasema Ruto. William, nikisema William unasema finya. William, William, muongo, muuaji, Kasongo. Haya, mbarikiwe.
Asante Mheshimiwa Malala, asante sana Mejja Donk. Asante Mejja Donk, Mheshimiwa Mejja Donk. Asante sana. Alafu tumpatie Mheshimiwa Nyotu.
Harambee! Mimi naitwa Mejja Donk Benjamin Gathiru, mbunge wa kule Embakasi, kule Kayole na kule Nairobi. Sisi tumeongea na lugha moja na tumesema Kasongo ni one term. Hapa Kimana mnasemaje? Mimi pale Nairobi tumezoea kudanganywa na Kaongo, anakuja anadanganya wamama wa soko ati watatoka kwa kibanda waende kwa duka, wakienda supermarket. Badala ya kufungua hiyo duka, ile kibanda inafungwa kwa sababu Kasongo ameharibu uchumi. Kasongo ni muongo, si muongo? Anakuja anatafuta vijana wa pikipiki, anawaambia vijana wa boda, mimi nikitengeneza serikali nitawainua mtoke kwa boda muingie kwa Probox, mkienda kununua matatu. Ukienda kuangalia hao Hizo pikipiki zao hata wameuza sababu ya ile mashida Kasongo ameleta. Kasongo ni muongo, si muongo? Kasongo ni muongo, si muongo? Harambee! Asanteni.
Haya, tupatie mheshimiwa wetu. Bazenga mwenyewe. Bazenga mwenyewe.
Kimana harambee! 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 Basi wana Kimana, leo ni leo, msema kesho ni muongo. Hapa tulikuja tukasimama hapa hapa tukasema Kasongo tumpatie nafasi aende Ikulu, lakini nyote Kenya mzima mumemuona yeye alipofika Ikulu alibadilika, akawa chui, akaanza kumaliza watoto wetu, akaanza kuporomosha uchumi, akaanza kumaliza biashara za Wakenya.
Wema.
Leo hii yeye ndio mwanabiashara sugu Kenya mzima. Yeye ukienda kwa chuma, yeye ndio muuzaji wa chuma. Ukienda kwa simiti, yeye ndio muuzaji wa simiti. Kazi ile ingine Kasongo anafanya ni kupora, na hasa anapora mashamba. Na ukikumbuka hapa Oboseri alikuja hapa akasema Oboseri ni kwamba atairudisha kwa kaunti. Amerudisha, hajarudisha? Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Kasongo mwenyewe mumemuona amekwenda kule Mara, amepora shamba, amejenga hoteli, amefunga barabara ya minyama. Yeye ajitajirishe, yeye Kenya ni yake kwa sababu yeye ni rais. Aende asiende? Aende asiende?
Aende.
Mumemuona Transmara, ameenda Transmara, wa Kipsigis wamepigwa marisasi, apore mashamba, aweke shamba mfuko.
Asante.
Yeye kazi yake ni kupora kila kitu Kenya. Huyu jamaa mumemuona ameuza Safaricom, amemalizana na Safaricom. Sasa hii anaenda kuuza poti ya Mombasa, anataka kwenda kuuza poti ya Lamu. Msimpeleka nyumbani, atamaliza Kenya, itabaki uzi. Aende asiende? Aende asiende? Yeye huyu amekuwa mnyama. Sasa ameenda kwa eCitizen, ameanza kupora bilioni 16 zimeporwa. Kenyatta National Hospital leo ukienda hakuna madawa, hakuna madawa, hakuna chakula, na ni Kasongo. Aende asiende? Aende asiende?
Asante sana, asante sana.
Na hapa Kimana tumepitisha leo sheria kwamba huyu ndugu yetu Seki kura ni zake kama gavana wa Kajiado, au sio?
Thank you.
Ni sawa ama sio sawa?
Asante sana. Thank you very much.
Mweusi asiende asiende?
Aende.
Thank you.
Thank you. Mheshimiwa Wandeto.
Kimana hoye! Kimana hoye! Kimana ni nyinyi. Hivyo ndivyo mnatokea kupokea kiongozi wetu. Mmefurahi kuona Riggy G? Wangapi wamefurahi kuona Riggy G, kuona Riggy G? Harambee! Harambee! Sasa ile ndume inaweza kuingia ipigane na huyu Kasongo na imshinde ni huyu Riggy G. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Riggy G apiganie kiti ya urais. Riggy G apiganie kiti ya urais ili afukuze huyu Kasongo. Wangapi wanakubaliana? Wangapi wanakubaliana? Harambee! Sasa ile kitu ingine hapa Kajiado, hapa Kimana, mmedanganywa na huyu Kasongo muda mrefu, si ndio? Aliwaambia atawaletea maji, maji imefika. Aliwaambia atawatengenezea barabara, barabara si ni bado. Sasa nataka kuwaambia mmepata kijana mzuri sana, huyu Senator Kanar Seki, si ndio? Mimi nataka kuwaomba watu wa Kimana zote mwaka wa 2027 tupigie huyu Seki awe gavana wa Kajiado, aweze kupeleka Kajiado mbele, si ndio?
Asante sana.
Wacha watu nione watu wa Seki, watu wa Seki, watu wa Seki, watu wa Seki, watu wa Seki.
Haya, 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 asante sana, asante sana, asante sana. Thank you.
Harambee!
One term. Haya, Mheshimiwa Nyotu.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Senator Nyotu. Haya, tuweke hizo bango tuweke chini kidogo.
Kimana oye! Kimana oye! Harambee! Sasa mimi natoka Murang'a, na kule Murang'a wanasema ni one term.
Weka hiyo bango chini.
Je, hapa mnasemaje?
Weka bango chini.
Je, Kimana mnasemaje? Lazima muongo aende nyumbani, si ni kweli? Muuaji aende nyumbani. Kina mama mpo? Nyinyi ndio mnabeba watoto miezi 9 mtumboni, na mtu akiua watoto wenu simpigie nduru tafadhali kina mama. Sisi hatuna mengi kwa sababu mengi yamesemwa, ila sisi tunasema kwamba William Ruto kazi yake tumemaliza, aende akienda. Kweli si kweli? Wangapi wanasema huyu jamaa aende akiendanga? Mwisho, ametuma vijana kumwingilia Rais Uhuru Kenyatta jana. Tunataka tumwambie kwamba sisi tuko tayari kupigania na kutetea Uhuru Muigai Kenyatta. Kweli si kweli? Wangapi wanasema Uhuru aheshimiwe, aheshimiwe, aheshimiwe? Mwisho, sisi tunaleta Rigathi Gachagua Riggy G awe rais wa 6 wa Kenya. Wangapi wanakubaliana na kauli hiyo? Kazi ya kufanya rais wa Kenya inahitaji chuma nzito, si ni kweli? Ile chuma nzito, ile chuma ya nini? Ya zamani, ile jeki ile inainua matrela, si ni kweli?
Yes.
Hiyo jeki ni Rigathi
Gachagua.
Mtashikilia Senator Seki wa gavana huyu hapa ili wahudumie. Kuna jamaa hapa Pulong ni MCA, naye mnamjua, mnampenda. Asanteni sana, Bwana Yesu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Senator wa Kiambu, Senator Karungo wa Thang'wa.
Hey, hey. Kimana hoye! Kimana hoye! Kama unaniona nisalamie, nisalamie, nisalamie. Uwe neinywe. Mimi naitwa Karungo wa Thang'wa, seneta kutoka Kiambu, na nimekuja hapa watu wa Kiambu sababu wao wameamua wote kura zaidi ya 1.5 million, wote wameamua ni one term. Wameniambia nikuje Kajiado niangalie nyinyi mnasema nini. Nyinyi mnasemaje? Kajiado ni one term. Unajua hii Kasongo amekuwa hapo Murang'a hapo kwetu. Nasikia amesikia Riggy G amefika Kajiado, akakatisha mkutano yake haraka, akaenda kwa YouTube ndio angalie Riggy G akiongea hapa Kajiado, asikie nyinyi mnasema nini. Na sababu tunajua anatuangalia wewe Kasongo, lazima tumuongeleshe leo. Nataka tuangalie ile kamera ile, waambie wewe Kasongo, wewe, wewe Kasongo, wewe, tunakupeleka nyumbani. Kajiado wameongea hawajaongea? Kajiado umeongea hamjaongea? Na mimi nataka kuambia huyu jamaa ni muongo. Huyu jamaa hana haja na mtu ambaye ako uhai. Ndio maana anakuambia upeleke mtoto shule, alafu anatuma shule shilingi 53. School fees ya mtoto wako ati anakuongezea 53 bob, ati wewe ulipe hizo zingine. Na akiua watoto wetu kwa maandamano anawalipa 3 million. Anataka tukufe wote ndio alete hii pesa. Ndio maana tunamwambia ndio pesa ifike kwa mashule, Kasongo must go. Si ndio? Ndio pesa iende kwa mahospitali, SHA ifanye kazi, Kasongo must go. Ndio Amboseli irudi kwa wanakajiado, Kasongo must go. Si ndio? Tumekubaliana? Tumekubaliana. Na huyu Seki huyu jamaa alisimama na Riggy G. Huyu tuliletewa pesa sisi tukaambiwa ati tuhamishe Riggy G, sisi tukakataa. Huyu Seki aliletewa mapesa pia, yeye akakataa. Hiyo ni kuonyeshana kwamba kama alikataa kama 30 million, akipewa kiti ya governor hapa Kajiado, hiyo pesa ya raia hatakula, sababu hakukula ile pesa ya Kasongo. Si ni ukweli?
Asante.
Ndũkĩreke tũthome mohoro na andũ aya twathomaga mohoro. Seki ngoja kidogo. Tuthome mohoro. Tuthome. Nĩ mohoro kuma Kimana ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Aikari, haya tuendelee. Aikari a Kajiado County muthenya wa ũmũthĩ nĩ mamenyithia atĩ President William Ruto kũrĩa Ol Karau athomeirwo nĩ Riggy G nginya akĩnyua maĩ cuba 16. Kahinda-inĩ oro kau aikari a Kajiado nĩ maugĩte gavana wao ũrĩa ũroka ti ũngĩ nĩ Canal Seki. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Karogo. Masiga Kuya.
DCP, DCP. Mimi naitwa Mercy Wanjiku Gakuya, nilikuwa mbunge wa hiyo imepita wa Kasarani Kanairo. Nani wanajua Kanairo?
Haya, tutampatia women rep wetu.
Na ninawaambia tushikane, na mimi ni katibu wa masomo katika chama cha DCP.
Women rep wetu.
DCP! DCP!
Women rep, women rep.
Ni wangapi wana DCP hapa? Riggy G! Riggy G!
Women rep, women rep yetu. Aspirant women rep. Huyu ni nani anapanda huko?
Watu wa Kimana, eh? Watu wa Kimana, mkiona Mheshimiwa Riggy G amefika hapa na amemwambia ukweli, mnaweza kataa? Si amewaambia ukweli?
Haya, asante.
Tupeleke Kasongo wapi? Tupeleke Kasongo wapi?
Women rep tafadhali.
Ndio kila kitu iende sawa. Otherwise, msipofanya hivyo, watu wa Kimana tutavaa vinyasa na tusifike hapo.
Asante. Haya, asante.
Asanteni.
Asante. Tuko na women rep wetu waendelee wote wanne, alafu Mheshimiwa Kanchory afuatilie.
Aya, Kimana, one term, one term, harambee!
1 minute, 1 minute.
Harambee! Kwa majina yangu ni Anna Shipai Monirei, mimi nawania kiti cha wamama 2027. Tunasema gavana wetu ni Seki. Wapi makofi ya Seki? Kidole ya Seki, ya Seki, ya Seki. Wapi mkono ya Riggy G, Riggy G, Riggy G? Tunasema turudishe heshima katika uongozi.
Asante.
Tunasema tulete watu wanaomcha Mungu. Watu wa Kimana ni watu wanaopanda, ni watu wanaoweka chakula. Tunataka uongozi utakao tutengenezea ile vitu itafikisha chakula yetu sokoni.
Asante.
Wapi mkono ya one term, one term? Asante sana.
Asante Mheshimiwa Anna. Mheshimiwa Tito. Hao ndio women rep wetu, wataenda kwa nomination na itakuwa free and fair.
Harambee! Harambee! Kimana oye! Basi kwa majina naitwa Tito Josephine na mimi pia nawania kiti ya Women Rep katika DCP. Na tumesema tusaidiane tupeleke Kasongo nyumbani. Na Rigathi Gachagua ndio dawa ya kunguni.
Asante.
Tunataka.
Uciaragwo gũkũ, ũkahika gũkũ, ukizaliwa na Mkamba unaolewa na Masai, ukizaliwa na Masai, wapi shangwe ya Gavana Seki? Wapi mikono ya Riggy G? Wapi mikono ya Simayo?
Asante sana. Thank you.
Asante.
Haya, tuko na Mheshimiwa Naipa Gen Z.
Harambee! Haya, asante, asante. Harambee! Harambee! Gen Zs mpo? Gen Zs mpo? Gen Z apewe women rep asipewe? Gen Z apewe women rep asipewe? Naitwa Naipa Mbaira, aspirant women rep 2027. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Manche ako hapa.
1 minute.
Harambee! Harambee! Basi mimi naitwa Mheshimiwa Manje, mnanijua nilikuwa mbunge wa Kajiado. Kajiado North there. Si mnajua ile kazi nilifanya? Wakati huu nimekuja kuomba kiti ya Senate, Senator wa Kajiado. Na kwa sababu Ole Seki anataka kuwa governor, mnipatie niwe senator, niende nimalize ile kazi nilikuwa nimewacha bunge. Mtafanya hivyo? Na chama ni ya Uhuru Muigai Kenyatta Jubilee. Asanteni sana.
Haya, Mheshimiwa Kanchory, Senator wa DCP.
Haya, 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 tusikizane, tusikizane. Hapa ni Kimana. Hebu nione kama hapa ni Kimana. Kimana mnasema aje? Chama yetu ni gani? Chama yetu ni ya kusikiza nini? Mimi naitwa Daniel Kanchory na mimi ni wakili. Gen Z walipokuwa wakishikwa na Ruto, mimi nilizunguka Kenya mzima kuwasaidia. Nikaambiwa mko na State House controller hapa na anawaleteanga nyama choma na karanga kila siku. Ni ukweli? Kwani hii pesa yote inaendanga wapi?
Haya.
Mimi nataka kusema, nataka kuwa senator na ninataka kuambia William Ruto, kama kweli anapenda Wamasai na anataka kuleta Amboseli, ailete kama conditional grant. Hiyo pesa inaokotwa huko ikuwe inakuja kusaidia mtoto wa hapa Kajiado kuweza kusoma na kusaidia.
Asante. Asante.
Ya mwisho, mimi nimesikia watu wengine jana wakisema ati watalete furugu hapa Kajiado. Kwani hapa ni kwa mama yao? Kajiado ni sura yake. God bless you. Asante sana.
Asante, anatafuta kiti ya Senate. Asante sana. Haya, hapa sasa tuko na MCAs wa Kimana.
Harambee! Harambee! DCP. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! MCA, Kasongo, UDA. Mimi naitwa Pulung Panian aka Angoruni, natafuta MCA Kimana, ninaomba nije niwafanyie kazi.
Asante.
Mnajua ya kwamba town yetu inahitaji kupata municipality ili mambo ya drainage system ikuwe sawasawa.
Asante. Thank you.
Mtanikumbuka jamani? Wapi mkono ya Pulung? Wapi mkono yangu?
Asante Polong, Polong, asante.
Wapi? God bless you.
Haya, tuko na mwingine hapo. MCAs wetu hapo.
Harambee! Wiper! Wiper! Mimi naitwa Simon Kasaine aka Zaga, ambaye mimi natafuta kiti ya MCA. Sisi tuko hapo kwa one term. One, one. Mungu awabariki. Tunasema kuya nyumbani.
Haya, asante. Thank you. Haya, tuko na kijana anaitwa Stony. Stormy.
Asante, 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 asante. Wanakimana hoye! Wanakimana hoye! Harambee! Harambee! Nikisema pash, mnasema tano tena. Pash. Pash. Nikisema Seki, mnasema network. Seki. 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 Na Riggy G.
Haya.
Nikisema Riggy G,
Presidency.
mimi naitwa Sitomi Olekaye. Mimi nawania nafasi ya MCA Kimana Ward 2027 katika chama cha DCP. Firstborn wa hiyo chama, naomba kura yenyu. Asanteni, asanteni.
Ole Malei ndio huyo Tyson.
Tutulie, tutulie, tutulie.
Wacha watu washangilie.
Tulia, tulia.
Wacha washangilie. Haya, sema sasa.
Asanteni sana, asanteni sana. Mheshimiwa Seki, mimi ndio Tyson Malei. Na mimi ukitoka hapa najua utaenda, lakini mimi utaniacha kwa ground. Hii ground ni ye na ni sisi tunatawala hii ground, si ndio?
So tutaendelea vizuri. Tutaendelea vizuri. Tuko one. Tuko na se. Sema ki. Tuko na se. Tukiendelea hivyo na Pash na Riggy G.
Zaidi.
Mamaliza.
Zaidi.
Asante sana. Lakini mama, kina mama wale wanakuja kwa sababu ya women rep. Msiende kabisa, mtoroke. Hizi gari zikienda msiende nazo.
Watafute.
Murudi ndivyo tuje ground.
Asante.
Tujipange. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya. Tuko na kijana anaitwa Benson hapo. Patia Benson, alafu huyo ndio atatufungia. Tuko na ngoja kidogo Benson.
Asante, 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 asante. Watu wa Kimana, harambee! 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 Bas, asante sana watu wa Kimana. Mimi ndio Benson Saruni na mimi ndio tunabishana na Pash. Mnamuona hapa? Mnaona Pash hapa? Mnamuona hapa? Mnamuona hapa? Ako wapi?
Omba kura.
Sasa mimi naomba kura yenu 2027, 2027 mnipatie kura ya MP na Seki. Patie Seki kura, patie Riggy G, patie Daniel Kanchori na patie Pulong.
Haya. Haya, asante.
Kuya aende nyumbani asiende, kuya aende nyumbani asiende. Kato aende asiende? Aende. Asante sana.
Haya, asante. Tumemalizia hapo. Wacha tuko na kijana lakini tumemalizia. Wacha. Haya. Kijana wa pale Senate.
Asante. Kimana hoye! Kimana hoye! MP ni mmoja. MP ni nani? MP ni nani? MP ni nani? Wapi mikono ya Parashina? Wapi mikono ya Parashina? Wapi?
Haya, haya, haya.
Mimi naitwa Ole Kijana na nimeona tuko wengi hapa. Wapo kuna majirani pale wa Isinet, Imbirikani ya Selengei Ward. Ninaomba mkumbuke Ole Kijana, tumuombee Mungu, na tunasema 2027 governor wetu ni nani? Governor wetu ni nani? Governor wetu ni nani? Seki ni fire, si fire? Seki ni fire, si fire? Pash ni fire, si fire? Rigathi ni fire, si fire?
Asante, asante, asante. Asante.
Wapi mikono ya Ole Kijana, tumuombee Mungu.
Ole Kijana, asante sana. Mungu akubariki sana. Tumemalizia. Tunampatia kiongozi wetu akuja tumalizie, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tunasema asanti watu wa Kimana, asanti metama yananda yanga yoleng asholeng.